Naitwa Rita George Moshi, mimi ni bibi wa mtoto. Kilichotokea ndio hicho, mtoto kung'atwa, kukaruliwa, alikaruliwa na ukucha tu wa mbwa wakati mtoto anacheza, mbwa alimpitia kwenye ukucha. Kwa hiyo sisi kwa unakuta kuna saa nyingine mtu ajue elimu ile ya kuparuliwa na ukucha, mtu anajua king'atwa ndio kapata kichaa. Kwa hiyo akiparuliwa anaona hii kawaida. Basi mtoto akakaa akakaa siku zote hizo, siku ya siku tunakuja kumuona mtoto anakuwa kama amechanganyikiwa, kama kalogwa. Sisi tukajua labda mtoto kalogwa au malaria imepanda kichwani. Katika kutafuta utafiti wote tukakuta hakuna kitu. Sasa tulipofika hospitalini, dada yangu mimi akaniambia kwamba bwana, hebu nenda kwa daktari muonyeshe mtoto, muonyeshe sifa zote za mtoto anavyofanya, afu mweke mtoto chini, daktari akimuona atagundua ni nini. Basi nilipompeleka hospitalini kweli daktari aligundua, akaniambia hajang'atwa na paka, nikamwambia hapana, hajang'atwa na mbwa. Nikasema mbona kama alama hamna, kwa sababu mtoto alikuwa kwa bibi yake. Mbona ndo kupiga kwa bibi yake, ndo akasema aliparuliwa na mbwa. Alikuwa anapita tu mbwa mpita njia akamparua na ukucha. Basi ndo daktari na kufika tena pale hospitalini wakasema nyinyi mmeshakuja, mmeshachelewa. Kichaa kimeshapanda paka kichwani, mtoto anafanya kama mbwa. Kwa hiyo hamna namna. Kwa hiyo tukaendelea kukaa pale Mount Meru mpaka mtoto alipofariki leo dunia. Hapa kwetu pia ameshang'ata watoto wawili hapa, kwa hapa kwangu ameshang'ata watoto wawili, hapa jirani wenyewe walienda siku hiyo walienda wakachoma. Watoto walienda kupata kinga hiyo. Yaani ni mbwa ambaye alikuwa anapita anang'ata anang'atana pia na mambwa wenzake huko. Ina maana pia hata hapa pia atakuwa ameambukiza mambwa wote hapa mtaani. Ina maana hapa mtaani pia vichaa vya mbwa wapo. Maana mara ya kwanza watu walikuwa wanauaga, wanakujaga na bunduki kwa wanaua mbwa wanaozurura. Lakini naona kama sasa hivi hakuna kabisa kitu kama hicho kinatokea tena. Hawaui mbwa, sijui ndo wanatetewa haki, sijui ndo haki za mbwa wanatetewa. Kwa hiyo mambwa wamezurura, mambwa wamejaa tele sasa hivi. Anaitwa Jaden Thomas, alikuwa na umri wa mwaka 1 na miezi 11.
Mimi naitwa John, ni mkazi wa hapa hapa Ngaramtoni, mtaa wa Kibaoni. Kilichotokea hapa mtaani kwetu mtoto kung'atwa na mbwa. Mtoto aling'atwa na mbwa, amemparua. Nadhani hiyo kitu limempelekea mtoto kupoteza maisha.
Nyie mkiwa kama wananchi wa kawaida, hili tukio linatajwa kuwa sio la mara ya kwanza, na mbwa kama hawa wamekuwepo huku na wamekuwa wakijeruhi watu. Mkiwa kama wananchi, mnatumia jitihada gani za kuhakikisha kwamba labda mnawatafuta maafisa mifugo wa kata au mtaa huu kuhakikisha kwamba wanalichukulia hatua jambo hili?
Hii tukio naona tulilie serikali kwa mfano, kwa sababu kama kuna watu wanafuga mbwa waweze kuwafungia ndani na kuwapiga chanjo, kwa sababu mbwa wameachiwa sasa hivi wanazurura hovyo na kujeruhi watoto wadogo kama hawa mpaka kuwapelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo ombi letu serikali itazame hii kitu, maana imeshakuwa sasa kama ni majanga, unaona yeah.
Angelita Agusti Moiso. Kilichotokea ni kwamba hako katukuni katoto kadogo kana miaka, huu ndio wa pili, mwezi wa 8 anamalizia miaka 2. Kakawa kanakaa na sisi hapa, mwisho kakaenda kwa bibi hapo tu sio mbali. Sasa alivyoenda kule, sisi hiyo story yangu ni kwamba alivyong'atwa, nina wajukuu wanampenda sana ambao wako boarding. Unasikia? Hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 2 kakawa kameletwa hapa, hao dada zake wanasema nileteni Jedani, Jedani jamani, Jedani wetu. Mamake kaenda kamchukua. Jumapili jioni, mchana wakaondoka naye katoto kakalala hapa. Hilo tukio hajang'atwa kwetu, kang'atwa kwa bibi yake mzaa mama. Nasikia ni mbwa, lakini sikuwa na uhakika. Alivyokuja hapa hiyo Jumatatu, mamake kamrudisha. Jumanne, Jumatano mtoto anarudi hapa. Wanasema halali usiku wala kula wala kufanya nini. Mamake kamchukua tukampeleka hospitali. Unasikia? Tukampeleka hospitali, wakampima hana ugonjwa. Mtoto halali, akitoka hapa mpaka pale ni anasema hi hi hi, akirudi hi hi. Mimi sikujua, ningejua pale kwa kweli ningesema tu, lakini kumpeleka hospitali babake na mamake mtoto hapana. Akaenda ingine hapana. Kapelekwa kuombewa, kaombewa, nasikia tu katapika. Tukasema hapana. Siku ile ingine kapelekwa kwa nani wa Korea hapo, Hao ndio walimrifa Mount Meru.
Mount Meru akasemaje?
Mount Meru kichaa cha mbwa kwenye nani, akalazwa kwenye kile chumba mahututi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.